Haleluya, haleluya, haleluya! Shalom, shalom, shalom wapendwa, natumai mko sana, natumai Bwana mwahifadhi anawalinda na ako nanyi hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Nyango Eric, niko na furaha kushiriki neno la Bwana. Leo ningependa niongelee kuhusu kufurahi na kushukuru siku zote. Kufurahi na kushukuru siku zote. Kama kuna mada ambayo tungependa tuepuke, haswa ni mada ya furaha wakati huu, ni mada ya shukrani wakati huu, wakati ambapo mambo yanazidi kwenda mrama, wakati uchumi inayumbayumba, mashirika na makampuni zinatoroka Kenya. Tukiangalia mabenki, tukiangalia viwanda, tukiangalia idadi ya watu vile wanapoteza kazi, tukiangalia mambo mpurupuko ya magonjwa, tukiangalia vifo, tukiangalia ajali, tukiangalia mambo ambayo inaendelea, unasema hakuna kitu cha kushukuru. Kuna waimbaji wa Jamaica ambao wanaitwa walikuwa ni familia Morgan Heritage, walisema "Is there anything to smile about?" Na hii ni watu, hivyo ndio vile watu sasa wanasema hatuoni kitu cha kutabasamu, hatuoni kitu cha kufurahia. Lakini nataka nikuambie, uko na sababu ya kufurahi, uko na sababu ya kumrudishia Mungu shukrani. Kitabu cha Galatia ya wa Thesaloniki ukisoma 5, wapendwa, Wathesaloniki 5:9, Biblia inatuambia kwamba Mungu hakukuteua akuangamize na ghadhabu yake. Mungu hakukuteua. Tukisoma pale Wathesaloniki wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 9, maana Mungu hakukuteua ili tuangamizwe na ghadhabu yake, bali tupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo Bwana hakukuumba, hakukuteua ili akuangamize, bali upate wokovu kupitia njia ya Yesu Kristo. Kitabu cha Malaki 3:6 Biblia yatuambia kwamba wana wa Yakobo hawataangamia, maana Bwana abadiliki. Kwa hivyo chochote unachopitia akina uwezo ya kukuangamiza. Masaibu yako hayana uwezo ya kukuangamiza. Mapito yako hayana uwezo ya kukuangamiza. Chochote kile ambacho unapitia, wewe unajua kitu ambacho kinakufika hakina uwezo ya kukuangamiza. Wapendwa, kitabu cha Wathesaloniki 5 kuanzia 6, 16, Biblia inasema furahini daima, salini kila wakati. 18, na kuwa na shukrani katika kila hali. Hayo ndiyo ya anayotaka Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Yesu Kristo Yesu. Niruhusu nirudie kitabu cha Wathesaloniki wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi 18. Biblia inasema furahini daima, salini kila wakati na kuwa na shukrani katika kila hali. Hayo ndiyo anayotaka Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Kristo Yesu. Paulo alikuwa anaandikia kanisa wa Thesaloniki. Wathesaloniki ni mojawapo ya zile miji ambazo zilikuwa pale mali ambapo ilikuwa inaitwa Macedonia. Ukifuata vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume 16, kuna zile miji Paulo angependelea kuenda, kuna mahali alitamani, lakini Roho wa Bwana akamwambia hapana, nenda Macedonia. Kwa hivyo pale Macedonia kulikuwa na miji kama Thesaloniki na miji ya Wafilipi. Kwa hivyo Paulo alikuwa amemaliza ziara yake wa Filipi. Pale alienda kwa hiyo mji kwa minajili ya huduma na akapanda kanisa pale, kanisa wa Filipi, akamalizia pale, akaenda kanisa katika mji wa Thesaloniki. Kwa hivyo haraka huu ni ile ziara Ya Paulo kwa kanisa ambayo alianzisha, kanisa ya Wathesaloniki. Ni kanisa ambayo ilikuwa na changamoto si haba. Ni kanisa ambayo walikuwa wanapitia magumu. Ni kanisa ambayo hawakuwa na furaha. Ni kanisa ambayo imani yao ilikuwa na yumba yumba. Ni kanisa ambayo walikuwa wanaona vifo. Ndio maana Paulo akaambia, msiomboleze kama watu wasiomjua Bwana. Watu walikuwa na wasiwasi kwa ajili ya ufufuo wa mwili. Ndio maana akaangazia mambo haya. Kwa hivyo tukisoma hii sura ya 5, ni ile sasa anawaaga, ni ile sasa maagizo ya mwisho. Anawaambia katika kila hali mufurahie daima, musali kila wakati na mtoe shukurani kwa kila hali, maana hii ndio inapendeza Mungu. Ufurahie katika kila wakati, kila siku ufurahie. Ndio inasema kwamba ufurahi daima, mfurahie daima. Unajua, tukiongelea daima tunaongelea iwe siku zote. Tufurahie siku zote, tufurahie kila wakati. Inaitwa perpetual, kufurahia daima, kila wakati. Kama una pesa unakuwa na furaha. Kama we bado ni mgonjwa, bado sura yako ikuwe na tabasamu. Hata kama wewe unapitia magumu aje, kuwa na tabasamu. Nimeenda jela kuona watu, na kuna watu wako na furaha zaidi na wako korokoroni. Kuna watu sura zao zinametameta. Ndio maana pale katika hiyo lango unaambiwa kwamba kuwa tahadhari, hakikisha kwamba hii kitu ambacho umepewa hujaipoteza, maana kuna mfungwa anakaa na furaha kukuliko. Kuna mfungwa anakaa kona amani kukuliko. Kuna mfungwa amejitosheleza kukuliko. Kwa hivyo atapata ile kitu akivalia pale ataweza kutoka na utasalia pale. Tufurahi daima, tusali kila wakati. Unajua haswa Wakristo wa bara la Afrika, wakati umepata tunamsahau Mungu. Ndio maana viongozi wetu wa kisiasa wengine tunajua walikuwa wanamcha Mungu, lakini wakati huu vituko baada ya vituko, maana mtu akipata anamsahau Bwana. Maandiko inasema tusali kila wakati. Unasali ukiwa na utele, unasali ukiwa na uchache, ukuwe na hali gani, usisahau kusali, maana maombi ndio silaha ya Wakristo. Hata mchungaji akikosa kusali ataanguka majaribu. Ndio maana Yesu akaambia mitume, musali na kuomba, mufunge na kusali, ili msianguke katika vizuizi. Tusali kila wakati na kuwa na shukrani katika kila hali. Huu mwenye ameandika waraka huu alikuwa anawaambia warudishe shukrani katika kila hali. Si ati alikuwa sawa. Paulo hakukuwa ati ako na raha. Paulo hakukuwa ati ana afya. Paulo hakukuwa ati anapiga sherehe. Paulo aliandika wafurahi, aliwaambia wasali, aliwaambia watoe shukrani kila hali, na yeye hali yake ilikuwa hali mbaya. Yeye alikuwa anapitia changamoto. Yeye alikuwa mtu ambaye anateswa. Yeye ni mtu ambaye alikuwa mtoro, lakini anapendekeza ufurahi katika Bwana. Anapendekeza ukuwe mtu wa shukrani. Anapendekeza katika kila hali ushukuru na ufurahie Bwana. Ukisoma kitabu cha Galatia 4:14, Paulo anasema kwa udhaifu wangu wa magonjwa. Paulo alikuwa mgonjwa, lakini anaambia watu washukuru Bwana. Mtu ambaye alipitia moto. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11, enda pale uone shida ambayo mtu alipitia. Alipigwa mijeledi 39. Ni mtu ambaye aliingizwa kwa tangi ya maji kwa masaa 24. Ni mtu ambaye alipigwa mawe. Ni mtu ambaye ile meli si mara ya kwanza iliharibika, ilibomoka ndani ya bahari. Ni mtu ambaye alikuwa anakumbana na wanyama pori, hatari ya wanyama pori.
Na anaambia watu wafurahie, na anaambia watu wamshukuru Bwana, na anaambia watu wasali. Ni mtu ambaye alikaa bila nguo kwa baridi. Ni mtu ambaye aliteseka. Ni mtu ambaye aliona njaa. Ni mtu ambaye alitekwa nyara. Ni mtu ambaye watu walitaka kumwangamiza. Kijana wa binamu yake ndiye alimuokoa. Ni mtu ambaye alipigwa mawe kasoro kufa, na anaambia watu wafurahi katika Bwana. Kitu ambacho unapitia isikunyime sababu ya kumshukuru Bwana. Maisha ambayo unapitia usikunyang'anye nafasi ya kumshukuru Bwana. Saa zingine tunahubiri, si ati tuko na furaha, lakini kwa ajili ya furaha ya Bwana tunahubiri. Tunapitia mengi. Wakati unaongea, mama amelazwa hospitali ya Jaramogi Oginga, Kisumu. Mara nyingi tuko na wagonjwa, mara nyingi tunaomboleza, mara nyingi tunapitia shida, mara nyingi tunapungukiwa, mara nyingi tuko na madeni, lakini Biblia inasema tufurahi daima. Hakuna siku utaona sura zetu, nyuso zetu zimejikunja kama viatu vya yule bawabu. Hakuna siku. Saa zingine unapata tuko na tishio, lakini tunakuja hapa tunahubiri, tunaomba hapa, tunaombea watu, maana Biblia inasema tusali kila wakati. Tunamrudishia Bwana shukrani. Si ati tuna vyote, lakini tunamrudishia Bwana shukrani. Saa zingine unatoka hapa unaenda hospitali, unatoka hapa unashughulikia jambo la dharura, unatoka hapa unaenda kitu kigumu, lakini bado tunakuja kesho kuambia Bwana asanti. Tunaambia Bwana asanti kwa wema na fadhili zake. Tunaambia Bwana asanti kwa maisha ambayo ametupa. Tunaambia Bwana asanti kwa ajili ya watoto wetu. Tunaambia Bwana asanti kwa ajili ya wake zetu. Tunaambia Bwana asanti kwa ajili ya wanaume wetu. Tunasema asanti kwa ajili ya nchi yetu. Ukiangalia wale vijana wa Burundi, wale ambao wanauza kahawa, kuna wengine pale watakuambia, oh, mimi nilikuwa polisi pale, nilikuwa nafanya kazi kubwa, lakini kwa ajili ya machafuko nimekuja niuze kahawa. Wakenya wengine wako na tabia ya kuwapiga bafu chafu, juu najua kuna mahali atakupeleka, ana stakabadhi za usafiri, nikimnyang'anya hii hakuna mahali atanipeleka. Nataka nitoe tahadhari. Macho ya Bwana inatazama sana wajane, yatima na wageni. Kuna kijana alikuwa na tabia ya kukunywa kahawa bure, wanamuitisha pesa atakuwapiga. Wakati huu hiyo biashara ilifungwa, ameparara, maana alikuwa ni tabia. Usijaribu kugandamiza mtu ambaye ako hapa, aswa wale watu wa raia kigeni. Shukuru kwa kazi ambayo uko nayo, shukuru kwa biashara ambayo uko nayo, shukuru kwa mtaa ambao uko nayo. Kuna watu hawana makazi, kuna watu wanalala. Ukipanda gari ya moshi, gari la moshi asubuhi, utapata kuna watu wanalala kwa stesheni ya gari la moshi, kuna watu wanalala kwa soko. Kwa hivyo uko na sababu ya kumshukuru Mwenyezi Bwana. Uko na mgonjwa ndio hospitali, shukuru Bwana ayuko makafani. Uko na mtoto, shukuru Bwana kwa ajili ya mtoto. Uko na pesa, shukuru Bwana kwa ajili ya pesa. Wacha kutumia pesa kufanya maovu, wacha kutumia pesa kwa kuleta uchochezi, wacha kutumia pesa. Kuna watu wanamfanya Bwana kasirika sana. Mungu amekupa nafasi ya kuwa kiongozi wa Kenya, alafu we badala kutoa uongozi unatumia vijana kuleta rapsha. Shukuru Bwana. Unajua Daudi Nimegundua kwa nini Mungu alipenda Daudi. Maana Daudi alipenda kumshukuru Bwana. Daudi ni kijana ambaye alipakwa mafuta akiwa na miaka 17. Miaka 17 alikuwa kijana chipukizi, lakini alitawazwa kuwa mfalme akiwa na miaka 30. Na hizi miaka 13 hazikuwa miaka ya raha, zilikuwa miaka ya changamoto. Ndio maana Daudi anasema Zaburi 34, mateso ya mwenye haki ni mengi. Miaka 13 ilikuwa mateso chungu nzima. Mfalme anataka kumwangamiza, maadui wanainuka, mambo yanamwendea mrama, kila mahali anakataliwa. Daudi, mfalme anataka kumuua, anamtumia mishale, anataka kumwangamiza, lakini Daudi ana sababu ya kumshukuru Bwana. Ukisoma kitabu cha Zaburi 11 118, Zaburi 118 mstari ule wa kwanza, na mambo haya yamejirudia ukisoma katika hicho sura 29 na ukisoma sura 136 mstari wa kwanza, anasema tumshukuru Bwana kwa ajili ya fadhili zake. Anatuambia kwamba tumshukuru Bwana maana ni mwema, fadhili zake ni za milele, zinadumu milele. Daudi anaandika mambo haya, tumshukuru Bwana kwa sura tatu ya maandiko. Tumshukuru Bwana maana ni mwema, fadhili zake zinadumu milele. Maana tunamshukuru, ako na fadhili juu ya maisha yetu. Tunamshukuru maana ako na rehema juu ya maisha yetu. Kama ingekuwa Bwana, magonjwa ingekuwa imetuangamiza. Kama ingekuwa Bwana, tungekuwa tumeangamia kwa ajali. Wengine wetu tumekuwa wagonjwa hali mahututi, wakati watu wanaaga, lakini Bwana akaturehemu, maana fadhili zake zinadumu milele. Shukuru Bwana kwa kila hali, shukuru Bwana maana Bwana ako katika hiyo mambo. Bwana akiwa katika kila kitu utapata ushindi. Tunamshukuru Bwana maana ako katika hii hali. Kama ni ugonjwa, Bwana anatazama. Kama ni mambo yako, kama ni ndoa, Bwana anatazama. Tunamshukuru Bwana, hatutachoka kumshukuru Bwana, hatutachoka kumshukuru Bwana. Tunamshukuru Bwana wakati hali haifai. Tunamshukuru Bwana kwa upungufu, tunamshukuru Bwana kwa utele, tunamshukuru Bwana tuwe na sifa tusiwe na sifa, tunamshukuru Bwana. Tunamshukuru Bwana hata kama kuna mtu anaona. Tunahubiri hapa usiku na mchana, hata tupati sadaka, lakini tunamshukuru Bwana, maana Bwana fadhili zake zinadumu milele. Tunamshukuru kila siku, na ilikuwa tabia ya Yesu kumshukuru Bwana ni sababu tosha ya kuambia Bwana atende kazi. Kwa kumshukuru Bwana ni sababu tosha ya kuonyesha na kudhihirisha imani yako kwa Bwana. Wakati unamshukuru Bwana, unamwambia, unachochea baraka zaidi. Wakati unamshukuru Bwana, unafanya afanye zaidi. Wakati unamshukuru Bwana, wakati unaomba Mungu, wakati hauna tashwishi, katika kila hali unamshukuru. Wakati unaonyesha furaha, shetani anaibika. Unajua shetani analeta changamoto ili atoe mawazo yako kwa Bwana. Shetani anakupitisha moto ili ukose nguvu ya kuomba. Shetani anakupitisha changamoto ili umsahau Bwana. Shetani anakupitisha changamoto ili umchukie Bwana. Kwa hivyo wakati shetani analeta changamoto, anaona unatabasamu, anapata kichaa.
Wakati shetani anafanya uvutwe kazi, anafikiria utakuwa na msongo wa mawazo, uache kwenda kanisani, pale ndio unaenda mapema na kuambia Bwana asanti kwa ile wakati ulinipa. Shetani anaibika. Ndio maana Biblia inasema Bwana akiinuka maadui zetu wanatawanyika. Wakati unaonyesha shetani, hii nimeshinda, anaibika sana. Huu ni mgonjwa, unakosa kwenda kanisa. Oh, maana naumwa, unakosa kufanya huduma. Nimekuambia Paulo aligonjeka, Timotheo alikuwa mgonjwa, lakini bado walimtumikia Bwana, bado walimsifu Bwana, bado walimrudishia Bwana shukrani. Ni nini kinakuzuia kuambia Bwana asanti? Watu wa Somali wajajua amani, watu wamezaliwa kwa vita, lakini we hapa vita ambayo umekuwa nayo ni vita ya utoto, na bado umshukuru Bwana. Niko na majirani kutoka demokrasia ya Kongo, watu wanaenda Krismasi, watu wanaenda kusherekea na familia zao, wanasalia pale peke yao, maana nchi yao kuna vita. Mtu anakuambia sijaenda kwetu miaka nyingi sana, maana ya vita. Shukuru Bwana katika kila hali. Mungu alikuwa anaambia hii kanisa, ndio mnapitia magumu, lakini shukuru Bwana. Shukuru Bwana kwa haya yote mnayopitia, maana Bwana anaenda kuonyesha utukufu wake. Shukuru Bwana. Oh, mimi naishi hapa, kwa hivyo siwezi kwenda kanisa. Hapana, kuna mtu anatamani kitu ambacho uko nacho ni maombi ya mtu. Kuna mtu ako Katoloni, kuna mtu ako Hell's Gate anaombea kitu ambacho uko nacho. Kuna mtu ako Karura, kuna mtu ako Arboretum, kuna mtu ako City Park, kuna mtu ako katika vile vyumba vya maombi kuombea kitu ambacho uko nacho. Mbona usiambie Bwana asanti? Mbona usiambie Bwana asanti? Mavazi uko navyo, chakula uko nacho, kazi uko nayo, mme uko nayo, mke uko nayo. Shukuru Bwana. Shukuru Bwana kwa kuamka. Kuna mtu ameamka ako na uvimbe, kuna mtu ameamka ako na saratani, kuna mtu ameamka daktari anamwambia wewe unaugua kitu fulani, lakini wewe umeamka. Wakati ni wakati wa cha mchana, unaenda kujibonda kujibonda, hauna shida. Sishukuru, ambia Bwana asanti kwa hii chakula. Unaenda kulala, haujakuwa na shida, hujakuwa na ndoto mbaya. Biblia inasema Zaburi 91, kuna zile usiku wa hofu, Bwana tuepushe nayo. Bwana amekupenda, maana maandiko inasema Bwana anawapa anaowapenda usingizi bora. Umelala baki umeamshwa na alarm na bado auambia Bwana asanti. Uambie Bwana asanti, mwambie Bwana nakushukuru kwa ile ambayo umenipa, nakushukuru kwa ile umeniaminia, nakushukuru kwa familia yangu, nakushukuru maana tuko na umoja, tuko na upendo, tuko na amani. Nakushukuru kwa hii kanisa langu. Unajua saa zingine unaweza kwenda mikutano ya wachungaji na unapata kuna wengine wanakuja na gari za kifahari, mpaka unajiuliza naabudu Mungu moja na hawa. Unapata kama ni sadaka, mmoja anasema natoa 10,000, natoa 20,000, na we pengine uko na 100 peke yake, wengine hawana sadaka. Unajiuliza, nafanya kazi ya Bwana? Nataka nikuambie, shukuru kwa hao watu ambao uko nao, au ambia Bwana asanti, maana kuna nafsi ambaye naongoza, maana kuna mtu ambaye nachunga. Asante hata kwa mmoja, asante hata kwa wawili, asante hata kama ni familia, asante kwa kunipa hii fursa ya kukuwa mtumishi wako. Shukuru Bwana kwa kuhubiri. Paulo anasema sichukui kama mzaha, na kushukuru kwa ajili ya kunifunza. Ambia Bwana asanti, ambia Bwana asanti.
Kwa ajili ya ufunuo. Unajua, unafikiria ni ujanja wako, maana mimi nimefanya biashara kanoga. Hapana, ni Bwana amekufunulia akakwambia fanya biashara hii, biashara itanoga. Ni ufunuo umepewa, fanya kitu fulani na inafaulu. Ni Bwana amekupa hiyo ufunuo. Inaweza kuwa jirani yako hajapata ufunuo, ako na pesa kukuliko, lakini hajapata hiyo ufunuo. Shukuru Bwana kwa ufunuo. Unajua biashara ni ufunuo. Kila kitu ambacho unafanya, usipofanya na ufunuo, hautafua dafu, utakadiria hasara. Ndio maana shukuru Bwana kwa ufunuo. Kila kitu ni ufunuo. Kuna mtu ambaye ungemuoa ama ungeoleka naye, Bwana akakuondolea, Bwana akafichua, akakuonyesha huyu mtu ni mnafiki, huyu mtu ni mtu mbaya. Na wakati unajivunia unasema ningeoa ule, ule ndiye ameua ule msichana na alikuwa ananichumbia, ningemkubali ningekuwa maiti. Yule ambaye anapiga mke wake kila siku angenioa, ningekuwa sasa niko na majeraha. Ni ufunuo Bwana alikupa. Watu wanauliwa kwa ndoa maana hakuna ufunuo. Huyu mtoto amekuja ako na gari, mtu anakudanganya na anakupeleka kwa jeneza. Ufunuo. Shukuru Bwana kwa ufunuo. Ufunuo Bwana amekupa mahali ambapo unaishi ni ufunuo Bwana amekupa. Mahali ambapo uko na amani ni ufunuo Bwana amekupa. Kuna mitaa nyingi, lakini Bwana alikutoa mahali ambapo alikutoa, akakwambia enda Mukuru kwa Njenga, enda Sinai, enda Mukuru kwa Reuben, enda Pipeline, ni unapata uko na amani. Ni Bwana alikupa ufunuo. Mwingine alikuambia tuende pale, unaenda pale kuna kuchomeka. Kuna mahali ile ubomozi ambayo ilifanyika, nilikuwa nimepata mahali, mtu akaniambia nenda pale, nikatazama hiyo chumba nikaipenda sana, lakini moyo wangu ilisema hapana. Roho akaniambia hapana. Ilikuwa bei ya chini sana, haikumaliza wiki kukawa na ubomozi. Ningekadiria hasara, lakini Bwana alinipa ufunuo. Hata wewe kuna watu unasema kuna shamba pale inauzwa, watu wanaenda pale wananunua, wewe roho anakuambia hapana, usiende pale ununue, wanabaki wanalia kwa choo. Ni Bwana amekupa ufunuo. Mbona usishukuru Bwana kwa ufunuo? Kibao ambacho unataka kutoa, shirikisha Bwana akupe ufunuo, maneno ya kuzungumza. Watu sema hii mambo ni ngumu, kulipa mahari ni ngumu, kufanya harusi ni ngumu. Kitu ambacho nahitaji ni ufunuo tu. Kufaulu maishani ni ufunuo tu ambaye Bwana anakupa. Tukisoma kitabu cha Mathayo 11:25, Mathayo 1:11-25. Tazama yale ambayo Yesu anasema kwa ajili ya ufunuo. Mathayo 11:25. Nataka tuangalie kwa ajili ya ufunuo. Sikia yale Yesu anasema. Wakati huo Yesu alisema, na kushukuru e Baba, Bwana wa mbingu na dunia, maana umewaficha wenye hekima na wenye elimu mambo haya, ukawafunulia wadogo. Kwa hivyo Yesu anashukuru Bwana kwa ajili ya ufunuo, ufunuo ambaye amewanyima wenye hekima, ambaye amewanyima watu ambao wako na stashahada, watu ambao ni maprofesa. Bwana amekupa hiyo ufunuo. Bwana amekupa hiyo ufunuo. Kitabu cha Petero wa pili 3, Biblia inasema kwamba tuishi na wake zetu kwa ufahamu. Ndio maana unapata ni bilionea mwenye Bonfire Adventure, Mpaka wanaenda kotini kuambiana tusichafuliane jina, maana kuna kaufunuo wamekosa kwa mambo ya ndoa. Ukiangalia wale matajiri wa dunia, wengi wao ndoa zao zilisambaratika, maana walikosa ufunuo ya ndoa. Lakini we bwana unaishi mitaa mabanda, Bwana amekupa hiyo ufunuo, unaishi na mke wako. Saa zingine aswa Jumapili kama kesho, ukiangalia pale flyover, ukipanda ile ya fedha ama kware, tazama watu ambao ni wapendanao wanakaa pale vizuri sana, hawana kakitu, lakini wamekaa kwa reli, wako na furaha. Naye kuna mtu anaishi Runda, wanatukanana. Kuna mtu anaishi Karen na imekuwa mahali pa miereka, wanapeana talaka usiku na mchana, maana kuna kaufunuo ambao au wenye hekima au wenye elimu Bwana amewanyima. Ndio maana Yesu anasema nakushukuru we Bwana kwa ajili ya ufunuo ambao umewanyima wenye hekima na wenye elimu. Unajua uko na kitu ambacho uko nacho spesheli ambao hawana. Kuna kitu uko nacho spesheli matajiri wako na hawana. Kuna kitu uko nacho spesheli watu wakuu hawana. Ni ufunuo. Kuna vitu unajua ambao hawajui. Ufunuo. Shukuru Bwana kwa ufunuo. Yesu anasema nakushukuru kwa ajili ya vitu ambao umenifichulia, ambao umewanyima uwezo ya kuona na kujua watu ambao ni wakuu katika hii dunia. Vitu ambavyo vinawalemea wewe unaifanya kwa urahisi sana, maana uko na ufunuo. We watoto wako wanakuwa wakubwa, wajaingilia miadarati. Watoto wako watumii madawa ya kulevya. Watoto wako wanakuheshimu. Na unapata watoto wa viongozi wanakiuka. Kwa nini? Kuna kaufunuo uko nacho ya kulea watoto ambao wamekosa kwa malezi yao. Shukuru Bwana. Watoto wako wako na heshima, watoto wao wanachoma picha. Kaufunuo uko nacho ambacho wamekosa. Shukuru Bwana. Shukuru Bwana kwa ajili ya ufunuo. Shukuru Bwana kwa ajili ya maombi kujibiwa. Unajua kuna watu kitu ambacho wao unaomba mwaka moja unapata. Kuna mtu atakwambia nimeomba miaka na mikaka, nimeomba miaka 10 ndio nipate ndoa, nimeomba miaka 7 biashara yangu inoge, nimeomba miaka nyingi, nimekuwa nikiomba, nabadilisha makanisa, maana ninafikiria Mungu hayajibu. Biblia inasema kitabu cha Isaia 58, masikio ya Bwana si kiziwi, mkono wake si mfupi. Lakini we Bwana unaomba na kujibu. Unaambia Bwana nahitaji gari, anakupa. Unaambia Bwana nataka pesa, anakupa. Bwana nataka cheo, anakupa. Shukuru Bwana kwa ajili ya kujibiwa kwa maombi. Umeomba afya, Bwana amekupa. Umeomba uponyaji, Bwana akakupa. Umeomba uzima, Bwana akakupa. Umeomba Bwana afanye familia yako iwe pamoja. Umeomba wokovu, Bwana akakupa. Hiyo ni sababu tosha kumshukuru Bwana. Shukuru Bwana katika kila hali. Sali kila wakati. Kila wakati mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kujibu maombi yako. Tukiangalia kitabu cha Yohane 11 41 na 42. Haya mambo ambayo tunaona ni madogo yako na umuhimu. Yesu alikuwa anashukuru Bwana. Nimekuambia alishukuru Bwana kwa ajili ya ufunuo. Tunasoma pia akashukuru Bwana kwa ajili ya kujibu maombi yake. Vitu ngapi Bwana uliomba, Bwana akakupa, ukanyamazia, ukawa kama Yakobo. Yakobo aliomba Bwana, akaambia Bwana, nipe chakula, nipe mavazi, niwezeshe nirejee kwetu na nitakushukuru. Akasahau.
Miaka 21 Bwana anamkumbusha Yakobo, uliniambia vipi miaka 21 pale Betheli, uliniambia aje? Kuna wengine wanaongoja Bwana akumbushe, uliniomba nikakujibu. Bwana usishukuru Bwana? Mbona usishukuru Bwana? Yule mtu wa ukoma mmoja aliacha 9 akarudi kuambia Bwana asanti. Kwa ajili ya Bwana alijibu maombi yake. Maombi yote ambayo umelilia Bwana akajibu. Ambia Bwana asanti. Ambia Bwana asanti kwa kunijibu. Nilikulilia ukanijibu. Wakati usiombei hiyo, wakati usiombei shamba, maana ulinikumbuka. Wakati usiombei afya, maana umenipa afya tele. Wakati usiombei kitu fulani, maana ulinijibu. Ulinisaidia nikanunua uwanja wa kanisa. Ulinisaidia nikanunua vyombo vya kanisa ambao sasa unapatia wanasiasa watukanane na wafanye sarakasi zao. Ushukuru Bwana kwa maombi ambayo ameajibu. Kitabu cha Yohane 11, Yohane 11, 41, 42. Yesu akasema maneno haya, basi wakaliondoka lile jiwe. Yesu akatazama juu mbinguni akasema, nashukuru Baba kwa kuwa wewe unanisikiliza. 42. Najua kwamba unasikiliza daima, lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Kwa hivyo Yesu akatazama juu akaambia Bwana, shukuru maana unanisikiza. Unanisikiliza daima. Anakusikiliza daima kila siku. Kwa hivyo anashukuru Bwana maana anajibu, anasikia maombi yake. Mungu akikujibu, shukuru Bwana. Ambia Bwana asanti kwa ile ambayo umenipa. Nilikuwa naomba simu, Bwana kanipa. Ndio maana ukiangalia kuna utofauti ya hizi video. Sikugharamika. Sikugharamika hata na shilingi. Na usiniulize nilipata vipi. Kwa ufalme wa Mungu kuna vitu tunapata bila kununua, ukiamua kumtumikia Bwana. Ndio maana Mungu anaambia wana wa pale Babiloni kwamba mtapata mashamba ambayo hamkununua, mtapata zabibu ambao mkupanda. Maana kwa ufalme kuna zile inaitwa dividend, kuna zile faida ya ufalme. Kwa hivyo wapendwa, kuna vitu ambavyo lazima ushukuru Bwana kwa ajili ya kujibu maombi yako. We tafakari vitu ambavyo ulikuwa unaombea ukiwa kijana, ukiwa mtu wa makamu, ukiwa mzee, ni mambo gani ameajibu? Ameajibu. Daudi akalilia Bwana akasema, Mungu wangu, na kuomba uzima. Maandiko yanasema akampa uzima na akampa na furaha. Ndio maana Daudi anashukuru Bwana, maana ni mwema, fadhili zake zinadumu milele. Shukuru Bwana kwa maombi ambayo ameajibu. Anaweza kuwa hajajibu yote, maana Bwana ako na vile anafanya mambo yake. Yeye si binadamu. Lakini hata kama kuna kitu moja Mungu ameajibu, enda kwa magoti, ambia Bwana asanti. Yesu akatazama juu, akaambia Bwana, na kushukuru maana unanisikiza. Na kushukuru maana unanisikiza. Mungu anayajibu. Mbona usimshukuru Bwana kwa maombi ambaye ameyajibu, kwa kusikia kilio chako, kwa kusikia vile unalemewa, na akaleta rehema, akaleta msaada? Mbona usishukuru Bwana? Mbona usishukuru Bwana kwa ajili ya wandugu, marafiki? Mbona usishukuru Bwana? Mwaka mzima hujalazwa hospitalini, Mbona usiambie Bwana asanti, nilikuomba kwa afya? Saa zingine tukifungua mwaka tunaendaga kanisani, tunaambia Bwana, hii mwaka tunataka kufanya mambo haya, hii ndio mambo tunataka kufikia, hii ndio ruwaza yetu, hii ndio ya New Year resolution. Mungu anajibu, unamsahau. Bwana anataka kazi, Bwana anataka kiwanda, Bwana anataka kuandika watu, Bwana anataka watu wafanye kazi kupitia mimi. Bwana anataka upanue shule, Bwana anataka wanafunzi. Mara ngapi unashukuru Bwana? Ushukuru Bwana kwa watu ambao Bwana amekuaminia, kwa maombi ambayo anajibu. Unajua kushukuru Bwana na kufurahi ni tabia ya ufalme. Maombi ni tabia ya ufalme. Kama uko tayari kufurahia, hakuna haja kwenda mbinguni, maana maandiko inasema mbinguni ni furaha tu. Kama we unapenda kulia, haupendi kuwa na furaha, we macho yako na sura yako umelia baki imejikunja, imejikunja kama ngumi. Nataka nikuambie leo, zoea kufurahi, zoea. Unajua ukizoea kutabasamu, hata zile seli za sura yako unaonekana kijana hata ukiwa mzee, ukipenda kutabasamu. Kwa hivyo Biblia tuambia kwamba ni tabia ya ufalme. Mkristo akipitia changamoto, watu wa dunia hawafai kujua. Hata kama umefungiwa mlango, watu hawafai kujua. Hata kama, ndio maana Yesu anasema kitabu cha Mathayo 6, hata ukifunga watu wasijue, maana sura yako ipake mafuta vizuri, ng'ara, paka manukato, maana hiyo ndio tabia ya ufalme. Yesu anasema umefunga ndio, lakini ukuwe ni mtu ambaye sura yako inatabasamu, ukuwe na uzima ndani yako, ukuwe mtu ambaye ako na afya, mtu ambaye anapeana matumaini. Hata kama una mgonjwa bado unatabasamu, hata kama umepoteza kazi bado unaambia Bwana asanti. Hata kama mambo ikuendee vile unapanga, unaambia Bwana asanti. Unaomba, tunaomba hapa usiku na mchana. Saa zingine tuko na mzigo, lakini tunaambia Bwana asanti, maana tunajua atatenda. Maandiko inasema Mathayo 11 kwamba tulete mizigo mizito kwake, naye atatupa mapumziko. Kwa hivyo tuko na furaha, maana tunajua kwamba nira hakuna nguvu ambayo itazidi upako wa Bwana. Maandiko inasema kwamba upako inavunja kila nira, kila nira mwovu shetani kwa maisha yetu, haituangamizi, haitushtui, hatuna shida, tunafurahi daima na tunaomba kila wakati, na kitu ambacho tuko nacho tuna matumaini kwa Bwana kwamba atakuja na kutusaidia. Kitu ambacho kinatulemea tunakuja kwa Bwana, tunasali. Maandiko inasema kwamba the prayer of the righteous availeth much, kitabu cha Yakobo. Tunalilia Bwana kama ni kitu ambacho kinatulemea, tunalilia Bwana. Ndio maana tunakuja hapa, tunalilia Bwana, tunaambia Bwana, si ni watoto wako, tunakumbusha Bwana, si ni watu wako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Tunalilia Bwana kwa kufurahia, tuambia Bwana tunaenda kwa furaha. Yesu anafurahia, wanashiriki meza la Bwana. Maandiko inasema wakaenda wakiimba, maana ni tabia ufalme kufurahi kila wakati. Wana meza ya Bwana na wanasherekea, maana ni furaha. Yesu alikuwa na furaha, ndio maana watu walikuwa wanamrejelea, watu walikuwa wanamsongea, maana alijaa furaha. Wewe kila siku umesononeka, kila siku ni uchumi ngumu, hakuna siku uchumi ilikuwa rahisi. Tunapambana nao liwe liwalo, tunaenda nalo vile liko. Haitatunyima raha, haitatunyima furaha, maana madeni, maana upungufu, maana ugonjwa, maana ile hali yoyote, shetani analeta maishani mwetu ili tukose amani. Hatutakosa amani. Shetani ataibika katika jina la Yesu Kristo. Unajua kitabu cha Yakobo 1:2, Biblia inatuambia kwamba tufurahi kwa majaribu tunayoyapitia. Ndio maana nimekuambia ni tabia ya ufalme. Yakobo wako katika shida, wanapitia mateso, wanapitia majaribu, anasema ufurahi, maana hivyo Bwana anatarajia uone zaidi ya hiyo shida. Unafurahia ukiangalia wale watu ambao wanakuwa katika mafunzo ya kujiunga na jeshi, polisi, NYS, wanafuraha. Kwa nini? Wanajua nikimaliza hii niko na kazi. Majaribu hizi mazoezi ni kali, lakini kitoka hapa niko na kazi. Nayo ndo mawazo ya Kristo. Baada ya kupitia hii moto nitang'aa kama dhahabu. Baada ya kupitia hii shida ninafurahi, maana najua sitakuwa the same. Nikipita hii sitakuwa sawa, maana niko na Bwana. Uwepo wa Bwana iko ndani yangu. Ndio maana Yakobo anasema furahia katika majaribu unayoyapitia, maana unaenda kung'aa. Hivi karibuni wengine wenu utasahau, utakuwa kama mama ambaye ni mjamzito. Wakati mama anajifungua inakuwaga na kilio, lakini akipata mtoto anasahau uchungu, anasahau mateso, anasahau zile vitu ambao anatutumaga usiku, enda nitafutie hii, enda mtoto anatamani mawe, mtoto anatamani kokoto, mtoto anatamani nini, mtoto anatamani mutura, mtoto anatamani nini, anasahau hizo zote, inakuwa tu ni furaha. Kwa hivyo akipata ujauzito anafurahi, maana anajua baada ya hapa nitakuwa mama, nitapata mtoto, ninaleta uzima katika hii dunia, furaha katika kila hali. Matatizo unayopitia isikunyime raha katika maisha yetu. Ya mwisho, furahia, shukuru Bwana, maana kuna mapenzi ya Bwana katika kila hali. Katika kila hali tunashukuru Bwana, maana si ni watu wa Mungu. Hauwezi kuguza raia wa Marekani na Marekani tulie. Miguna Miguna, Mungu alimsaidia sana, alikuwa raia wa Canada. Angekuwa ni raia wa Kenya, pengine mabaya ingemfika, pengine angekuwa kama kina Mbai, pengine angekuwa kama kina Msando, pengine angekuwa kama wale ambao wameangamizwa. Lakini huyu ni raia wa Canada. Ukiguza Miguna, umeguza Canada. Canada inakuja mbio, inasema umeguza raia wetu, unataka aje? Vile vile pia mtu ambaye alimkubali Kristo, kwa hiyo changamoto, Bwana ako pamoja nawe, ako pamoja nawe. Kitabu cha Isaia 42 inasema ukipitia moto niko na wewe, ukipitia ndani ya maji mengi niko na wewe. Ndio maana tunafurahi kila wakati, maana Bwana ako nasi hadi mwisho wa dahari. Tukisoma kitabu cha Warumi 8, Warumi 8:28. Unajua hii ni ile ambayo mnajua, lakini saa zingine ni mzuri nisaidie wale ambao wasomangi Biblia. Nifundishe, nisaidie watu ambao hawana muda, wako tu busy kwa maandiko, wale ambao hawana muda ya kusoma maandiko nawasaidia. Warumi 8:28, Biblia yatueleza tunajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi na kuifanikisha pamoja na wote wanaompenda, yaani wale alioita kadiri ya kusudi lake. Ni ile ile nasema kwa kimombo, all things work for good for those who love the Lord and are called according to his purpose. Kila kitu tatendeka wema Ndiyo niko kwa changamoto, lakini kuna uzuri. Lakini Bwana ako na mimi, atafanikisha, atafanikisha ile kitu ambacho unapitia. Ujue kwamba ile lengo, mipango ya Bwana lazima aifanikishe maishani mwako. Ndio kitabu cha Warumi 8:28 anatuambia kazi yako ni kumpenda Bwana na kusimama katika wito wako. Usiende katika mambo ya ushirikina. Nilikuwa nasoma kuhusu Askofu Margaret Wanjiru. Alikuwa anasema alipitia moto akajiunga na Freemason. Kwa hivyo changamoto yako isikufanye uingilie wale watu ambao wanaabudu vitu vingine. Usiruhusu shida yako ikufanye uende kwa waganga, isikufanye uende kwa wachawi, isikufanye utoe kafara. Simama, penda Bwana, penda Bwana afanikishe maisha yako, afikishe hatima yako, akutendee mema katika yale ambayo unapitia, uone uzuri, ikuwe ushuhuda. Unajua saa zingine mnataka ushuhuda na mtaki kupitia moto, mnataka ushuhuda na mtaki changamoto, mnataka ushuhuda na mtaki kupitia majaribu. Biblia inasema tulimshinda shetani kwa ushuhuda na damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo hapa ndio utapata ushuhuda. Utasema nilikuwa mgonjwa, Bwana akaniponya. Nilikuwa nimelemewa, Bwana akanipa. Nilianza mwaka nikiwa sina kazi, Bwana amenipa kazi. Sikuwa na watoto, ndio hao watoto. Sikuwa na ndoa, ndio hii ndoa. Sikuwa na nini, ndio hii ndio ushuhuda. Kwa hivyo changamoto, furahia katika kila hali, mshukuru Bwana katika kila hali, ili Bwana atukuke maishani mwako. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunatubu kwa ile tabia ambayo tumekuwa nayo. Tujakuwa na shukrani kwako katika kila hali, tujakuwa tunakutambua. Baba, tusamee, tujakuwa tunaomba kila wakati, vile Biblia tuambia kwamba tufurahie daima, tusali kila wakati na katika kila hali tukushukuru Bwana. Tunaomba Baba utusamee kwa kuwa tujakuwa tunakushukuru kwa yale ambayo umetutendea. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya kila kitu, mipango yako mema, fadhili zako ambazo zinadumu milele maishani mwetu. Sifa na utukufu ikurudie daima, katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai mpendwa umejifunza, utakuwa mtu wa shukrani, utakuwa mtu ambaye anaomba na utakuwa mtu ambaye unafurahia. Furahia tu, maana Yesu anauliza, hata ukiwa na wasiwasi itasaidia nini? Bado wacha kuwa na wasiwasi ya kesho. Kesho itajipanga. Furahia leo, furahia leo. Bwana amekupa uzima, ambia Bwana asanti. Umetoka kwako, utarejea kwako na amani. Ambia Bwana asanti. Kuona video hii na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda moja kwa moja YouTube, anwani ikiwa ERICK Sublime, ERICK Sublime. ERICK Sublime inasalia kuwa anwani yetu. Bwana kubariki, akutendee mema. Sijui kama niseme ama nisiseme, maana nahubiria watu ambao sijui kama wananisikiza, sijui kama wananidharau, sijui kama wananichekelea. Kwa nini? Ni watu ambao hata shilingi, hata sadaka, hata sadaka tu, useme mtumishi wa Mungu, kunywa maji, useme mtumishi wa Mungu, leo internet na kulipia, mtumishi wa Mungu, leo nakulipia nauli mahali ambapo unaenda. Tuseme tu, suguzwe. Miaka nenda miaka rudi, hujaguzwa. Nataka uguzwe leo. Nataka leo nione M-Pesa ikilia. Juu hata wakati huu mama ni mgonjwa amelazwa. Nahitaji watu wanitie moyo na kuhubiria na kutia moyo, lakini wewe unasema tu acha aongee. Ukisema nitafanya vipi? Kuna njia ya M-Pesa. Nambari ya M-Pesa ni 0725 102 528, 0725 102 528. Nipigie simu, nitumie arafa, tuzungumze. Tuko na shule ya theolojia itwa Mount Moriah Theological College. Mount Moriah Theological College. Na nitakuwa nafunza somo, sehemu ya somo ya Paterology, the study of God the Father. Ujue Mungu ni nani. Na nitakuwa naenda ka ile sehemu ya jina ya Mungu, maana pale inatusaidia kujua Mungu ni nani. Jehova El Shaddai, Jehova Nisi, Jehova Rohi, Jehova Mekadishken, Jehova Sekenu, Jehova El Gibor, Jehova El Olam. Hizo zote nitakuwa nakufunza na zilitokea wapi katika somo ambayo inakuja na iko katika theology. Jiunge nasi ujue mambo haya kwa bei nafuu, bei ya mtu wa kawaida. Nitumie arafa, nipigie simu 0725 102 528, 0725 102 528. Ukisema mtumishi wa Mungu, nataka nijiunge na hiyo chuo, niandikie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com. Usahau YouTube ERICK Sublime, ERICK Sublime. Like, share, comment and subscribe. Ambia watu, wacha watu pia wabarikiwe, usiwe na mchoyo. Mimi nakupa, patiana. Wengine wenyu nawapa na hata sadaka. Si usikuwe mchoyo pia kushare. Wacha watu wabarikiwe. Vile unashare mambo ya dunia, share pia mambo ya Injili, na Bwana akubariki. Patane katika makala mengine. Naitwa Onyango Eric. Masalam.